Tangaza kufunga kwa sababu tunataka tuitoe pitch yote kwa standard za CAF, maana yake tunahitaji kufanya mabadiliko makubwa. Niliambiwa mkandarasi alikuwa anataka kuendelea kufanya hiyo kazi ni huyu, hapewi hiyo kazi tena. Yaani hiyo kazi ndio imeshayeyuka. Nishamwambia katibu mkuu atafute mkandarasi mwingine, tuweke mtu mwingine anaweza kwenda na spidi. Hatuwezi kuwa tunachezeana hivi. Unajua mtu anaweza kukaa ukawa huyu jamaa alizana nani hapa? Unajua wakati mwingine mtu anadharau kiasi kwamba yaani unahangaika wewe kutafuta pesa, unamlipa, alafu unambembeleza kufanya kazi yake. Sasa rais hawezi kuwa na mapenzi makubwa na wizara yetu, afu sisi tukawa tunamwangusha kwa kutokufanya kazi yetu. Kwa naomba muichukue hii kama fursa jamani, kwamba tunaye mbeba maono wa taifa aliyekubali kuibeba michezo. Nyinyi mashahidi, kuna kipindi michezo mpaka shuleni ilifutwa. Nyinyi mashahidi, kuna kipindi baada ya vita ya Uganda michezo iliondolewa hata shilingi moja. Sasa rais anafika hatua anatenga trilioni zinaenda kwenye michezo. Yaani kwenye ujenzi tu wa viwanja sasa hivi kinachojengwa Dodoma, kinachojengwa Arusha zaidi ya trilioni 1.267. Lakini kwa sababu anajenga sehemu ambapo hata barabara hakuna, maana yake kuna mabilioni tena yanakwenda kwa ajili ya kujenga mpaka nini? Barabara. Sasa hatupasi kumwangusha. Lakini pia naomba nyinyi muitumie kama fursa kwamba mkionyesha utayari wa kukuza michezo mnayoisimamia, mkono wa Daktari Samia hautaishia tu kwenye goli la mama, utashuka mpaka kwenye sekta zetu au michezo yetu tunayoisimamia. Nimalize kwa kuwashukuru watu wa mada tena. Kwanza wewe, yaani dogo huyu wa content creator anasema, yaani kwa hali wewe mwenyewe unahitaji. Yaani umemwona Nyerere kabisa. Sasa nimeona Nyerere nikamwona akataja watu wengine. Nimeona kabisa hivi na Mungu akaniambia, afu Nyerere akaniambia rudi kaikomboe Tanzania. Sasa ukimwangalia ile tu kuikomboa. Kweli Mungu anatumia vinyonge lakini sio huyu. Kwa hiyo pointi yangu kubwa ni kwamba thamani tunayo sisi wenyewe. Tukitaka watu watuletee pesa, sisi wenyewe tuna uwezo wa kudrive watu wakaleta nini? Hawaoni faida yako. Lazimisha basi hata kipindi cha uchaguzi waseme bwana, ukishika chama cha judo, ukishika watu wa, ukikamata watu wa utakuwa umeteka kote. Lazimisha basi hata hilo. Sasa wewe watu wanaenda mpaka makanisani kuwatafuta viongozi wa dini. Ukiona kuna mtu ufikia ametafuta kwenda kuombewa, kuna anatafuta namna ya kukubalika. Kwa unavyomuona yule anataka maombi kweli? Yaani tabia zake unavyomjua unafikiri anatafuta maombi pale? Wala hata. Anataka tu aonekane kwa watu, apata picha hivi na anaombewa basi. Ili mkimuona waumini mjue ni wa kwenu, kumbe sio mwenzenu. Sasa mimi point yangu ni kwamba tafuta basi angalau, yani uonekane basi. Ndugu zangu wa nani wa Karate, Rais wa kikapu, kwa nini huna ofisi mpaka sasa hivi?
Habari zenu kwa ndugu wa Tanzania. Mimi naitwa Hasheem Thabeet. Nimechaguliwa juzi kuwa rais wa Basketball Tanzania. Nimejaribu ku reach out kuhusiana na hivyo vitu, nimeambiwa niwape siku kadhaa kuweza kujiandaa kukabidhi ofisi. Kwa hiyo nasubiri.
Hebu mrudishe microphone katibu mtendaji mkuu. Hayo ni maelezo ni ya kupishana kweli? Kwamba mmepishana ratiba.
Hapana mheshimiwa, na aliyekuwa rais aliyepita anafanya kazi Dodoma ambaye
Wewe ndio mtendaji mkuu. Mimi nilivyoteuliwa kuwa waziri wa habari, sanaa, michezo na utamaduni, na baba yangu Profesa Kabudi akateuliwa kuwa waziri ofisi ya Rais kazi maalum, shughuli ilibaki kwa mtendaji mkuu, katibu mkuu wa chama, nani wa wizara.
Nadhani hata nyinyi kwenu inakuwa hivyo. Yeye ndio anaandaa makablasha na nini na makabidhiano, si ndio jamani? Hasa inakuwaje yeye ndio mwenye ofisi, kwa hiyo hata wewe una ofisi?
Mimi ni mtendaji mkuu, lakini mwenye dhamana ya shirikisho ni iko kwa Mheshimiwa Rais ambaye alikuja kwa ajili ya ukabidhi, lakini kwa bahati mbaya Mheshimiwa Rais wa sasa alikuwa kambini.